Kwa bila, bao ambalo limewekwa kimiani na Prince Dube, mtoto wa mfalme huyu ambaye amekuwa na amepitia katika wakati mgumu sana, lakini hatimaye leo ameweza kufanikiwa kuweza kufunga bao, na ilikuwa ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Yanga waliokuwa pale uwanjani Amani, lakini pia hata wengine ambao walikuwa wanatazama kupitia television nchi nzima na nje ya mipaka ya Tanzania. Wale ambao walikuwa wanamuombea dua njema Dube aweze kufunga, basi ameweza kufunga katika mchezo wa leo na kuwapa furaha sana. Na hata pale uwanja wa Amani mashabiki walikuwa wakiimba pale, wanasema bwana Dube, Dube, Dube. Dube amefunga. Tuanzie hapo hapo, Wilson John Oruma, tulizungumza hapa Ijumaa kwenye makao makuu ya michezo. Mimi nikawa nasema bwana, hivi Dube anavyokosa nafasi hivi na nini, labda anaweza akapata nafasi Boyeli. Ukasema hapana, kwa mfumo wa Yanga wanavyocheza Boyeli haingii, ule mfumo ni wa Dube. Na leo nimetulia kweli kweli, nilikuwa nilipokusikiliza Ijumaa, leo nikatulia nikautazama ule mfumo, nikakuelewa kwa nini Dube anatakiwa aanze, kwa sababu kuna wakati timu inarudi nyuma yote kukaba, alafu akianza kushambulia wakati mwingine wanaanza na Dube, alafu Dube akitoa pasi kama ni pembeni, basi anatakiwa akimbie zaidi awai tena pale mbele. Wakati mwingine ndo nikakuelewa kwenye huu mfumo wa Yanga ulikuwa unamhitaji Dube zaidi, na ndio maana wana Yanga walikuwa wanaendelea kumvumilia. Leo kawapa furaha wana Yanga Prince Dube akifunga bao pekee la ushindi.
Naweza kusema asiyefaa kafaa. Asiyefaa kafaa, na Dube amefunga bao zuri. Unaweza kusema ni bao la mshambuliaji, si ndio? Kwa sababu unajua Majid, kwenye mpira huwa tunasema kwamba mshambuliaji ndo yeye anatengeneza pasi. Yaani mshambuliaji ile body posture yake au namna ambavyo anauweka mwili wake ndo anaweza kumwambia kiungo amwekee pasi aina gani, si ndio? Kwa hiyo Dube movement ambayo alifanya alishamuonyesha anayepiga pasi kwamba hii pasi inapaswa kuwekwa mbele kwenye space ambayo ilikuwa inapatikana.
Ndio.
Kwa hiyo Dube alifanya movement nzuri sana. Alikuwa na utulivu kwa sababu nyakati zingine Dube angeweza kuwa na papala, lakini mara hii alikuwa na utulivu kwa sababu lile ni eneo unajua kabisa beki anifukuza, lakini kama akinigusa manake ni penalty, sio?
Mkubwa sana. Ndio.
Kwa hiyo alichukua hiyo advantage na alistrike vizuri ule mpira ukakaa kwenye kamba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni bao zuri ambalo hopefully, sio, linawezekana likamrejesha kwenye confidence ambayo hapo katikati ilionekana kama ilipotea kwa kiasi kikubwa sana. Inawezekana ni aina ya goli linaweza kumsaidia, lakini Dube ana trend moja, ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza kukosa nafasi ya wazi mno, yani nafasi ambayo yenyewe mnasema bana hili ni bao, ndio nafasi ambayo Dube anakosa.
Ndio.
Kumbuka nafasi ambayo alikosa mwanzo baada ya Rabat golikipa wao, sio? Alikosea pasi, Yanga wakapress ule mpira ukapatikana, Dube akakosa ile nafasi.
Lakini sio kwamba kipa akacheza kwa sababu alipiga.
Shehe.
Kipa alikunjuka, unajua, kalala akacheza Wilson ule mpira.
Kile ni kishuti kaka.
Ilikuwa ni kishuti.
Yani tena sio kishuti, kijishuti. Yani sio kishuti, kilikuwa ni kijishuti. Sio umeelewa?
Labda alikuwa bado kwenye pressure, unajua ile hali ya kwamba bado alikuwa amekosa kujiamini sasa.
Ndo Dube. Sasa yule ndo Dube.
Kwa sababu kaja kufunga goli gumu.
Yule nakwambia yule ndo Dube. Ni aina ya mshambuliaji ambaye atakosa nafasi nyingi za wazi lakini atafunga goli gumu. Yule ndo Dube. Kwa hiyo hata mtu mwingine, yani wewe wala upaswi kushangaa. Vile ndo Dube alivyo.
Sawa, tunatazama mchezo wa Yanga na waliopata ushindi leo pale katika uwanja wa Amani Zanzibar kwa goli la Prince Dube na kuwapa alama tatu muhimu kwelikweli katika hatua ya makundi. Watu wanasema bwana, michuano hii ya ligi ya mabingwa ukianza vema nyumbani, maanake ukiwa unacheza sababu mechi ni sita, maanake hakikisha zile mechi za nyumbani tatu unapata alama 9, alafu huku ugenini ukisaka hata moja, kuna timu zinafuzu na alama 9 wakati mwingine, lakini ukikamata moja tu ugenini, maanake ukamata 10 umeshafuzu.
Ya, na group yenyewe ni ngumu sana.
Gumu.
Yes, kwa hiyo ni muhimu kuanza vizuri nyumbani. Msimu uliopita Yanga alianza vibaya, unakumbuka eh?
Tutakuja kwenye ugumu wa group hapa kama walivyozungumza Wilson. Twende Zanzibar tuzungumze na mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga Alex Ngai kwenye line kwa sasa. Ngai, tueleze namna ambavyo mchezo umeutazama hapo katika dimba la Amani na mkiibuka na ushindi wana Yanga, na wewe ukiwa ndo mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu unasemaje?
Cha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mechi salama. Mechi ilikuwa ngumu, mechi gumu kabisa, mechi ya kundi la kifo ambapo hata CAF wenyewe wameshatangaza kabisa kwamba wanaliangalia kundi kwa macho mawili. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu kubwa imeamua matokeo nyumbani, tumepata alama tatu, tunajiandaa kwa ajili ya mechi inayofuata kule Kabili chini ya Algeria.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza, Alex Ngai, mlianza kwa kasi sana kama dakika 5 zile mwanzo, lakini baadaye ni kama vile timu ilipoa hivi mpaka mapumziko ngoma ilikuwa bila bila. Unafikiri ni kitu gani kilibadilika kipindi cha pili?
Nadhani Young Africans sasa hivi inafundishwa na mwalimu mwenye viwango vikubwa, mwalimu mwenye uzoefu na michuano mikubwa, mwalimu wa daraja la juu kabisa. Ukizingatia pia vile vile Young Africans na wachezaji wenye kiwango kikubwa, wachezaji wa daraja la juu. Kwa cha msingi nitoe pongezi zangu kwa benchi la ufundi kwa kuweza kuiangalia mechi wakati inaendelea, na vile vile nitoe pongezi kwa wachezaji kwa kujituma na kusikiliza maelekezo ya mwalimu. Mwisho wa siku, alhamdulillah, tumepata alama tatu. Sasa tunaangalia mechi inayofuata.
Furaha ya wanayanga leo pale uwanjani ilikuwa kubwa zaidi baada ya kuona Prince Dube mtoto wa mfalme akifunga bao. Hii maana yake hata nyinyi viongozi mlikuwa mnaonekana jukwaa kuu mkiwa na furaha kubwa, ni kama mlikuwa mnasubiri kwa mkubwa sana goli la Dube.
Kila kiongozi, kila mwanachama, kila shabiki alikuwa yani siku zote namsupport Prince. Nadhani ilikuwa ni muda, performance yake iko sawa, ni mchezaji wa daraja la juu, isipokuwa tu hizi changamoto huwa zinatokea kwa wachezaji kwenye kila timu. Cha msingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini hii kufunga goli la leo nadhani kunamrudishia uwezo wake wa kujiamini na ameweza kuiamua mechi kubwa kabisa kwenye kundi gumu. Mwisho wa siku nitoe pongezi kwake na benchi la ufundi na wachezaji wenzie wote kwa kwenda kupambana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu.
Mlipofunga bao ni kama vile walichangamka sana FAR Rabat. Walifunga bao pia, lakini kibendera kilikuwa juu ikiwa ni offside. Walilalamika sana sana sana, kama vile wameonewa. Uliona ile ilikuwa namna gani?
Abdulmajid, goli linawekwa kati kama refari amesema, mshika kibendera amenyoosha kibendera juu na refari amesema ipigwe faulo kutokea pale kwenda kwenye goli lao, maana yake sio goli. Sisi tayari tumeshapata alama tatu. Tunaangalia sasa mechi yetu inayofuata dhidi ya JS Kabylie kwa Algeria.
Sawa, na mtazamo wako ukoje sasa, kwa sababu toka mwanzo umesema ni kundi la kifo na CAF pia wamelitambua kama ni kundi la kifo. Msimu uliopita mlikwama katika hatua ya makundi, mwanzo huu mzuri unatoa picha gani kwenu Alex Ngai?
Safari ndio imeanza, tumeshapata alama tatu za kuanzia nyumbani na target yetu ni kwamba kushinda mechi zote za nyumbani. Na niwaombe tu wapenzi na wanachama waendelee kuisupport timu yao kwenye kila hali. Sasa umeiona nadhani rhythm ya timu imeanza kuonekana, tumeanza kurudi kwenye ubora wetu. Naamini ndani ya wiki mbili tatu tutakaa sawa kabisa, tutakuwa kwenye kiwango chetu. Ushindi wa leo umetuongezea kitu kikubwa sana kwetu. Kwa hiyo tunaenda Algeria kupambana, naamini tutapata matokeo, hata tutambulia alama yoyote. Kama sio alama tatu, basi tupate alama moja ili kuweza kuendelea kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kwenye kundi.
Kwa timu namna ilivyocheza Ngai, tunaweza tukasema kwamba Yanga sasa kwa mwalimu huyu ndo mtu ambaye mlikuwa mnamtafuta sasa muweze kupata mafanikio.
Young Africa ni ile ile msimu wote, jana na leo, ila kilichotokea tu hapa katikati, unajua ni kama binadamu kupanda na kushuka kuko, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata mwalimu mzuri sasa hivi ambaye anaendelea kuiandaa timu yake vizuri kabisa. Wanachama, wapenzi na mashabiki waendelee kumuunga mkono, naamini kuna kitu atatupa, atatufikisha pale tunapopahitaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa siku ya leo.
Asante Ngai.
Shukrani sana Mali.
Asante. Sawa, huyo alikuwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga Alex Ngai akizungumza nasi kutoka pale uwanja wa Amani Zanzibar, ambako wananchi Yanga wameondoka na utano. Tunamsikia Alex Ngai.
Naam.
Kwa sababu nimemuuliza swali, nikamwambia bwana Ngai, mmefunga bao la Dube sawa, lakini wamefunga wa Morocco bao. Akasema bao linakubaliwa pale tu Mwamuzi anapoweka kati. Kama mwamuzi hajaweka kati, hilo sio bao. Lakini
Yes, na ndio maana mechi imeisha 1-0.
na ndio maana mechi imeisha 1-0. Lakini kwa mtazamo nimetazama sana Wilson. Tukasema tuzungumze pamoja kwa sababu Waarabu baada ya lile bao kataliwa walimzonga sana mwamuzi. Mwamuzi kuna muda alisimama, baadaye akasema kama vile akawa anasikilizia hivi, lakini akaweka kati. Akasema twende kati tena, kama vile anawaambia Yanga, vipi nyinyi, twende twende twende, mzigo umeondoka huo. Lakini ukitazama unaona kabisa, mimi kwa macho yangu nilikuwa naona kabisa ile hakuna offside pale. Lilikuwa bao lile kwa mtazamo wa haraka haraka ambao nilitazama. Nisaidie labda na wewe kama ulionaje wewe?
Mzee kocha wa zamani wa Arsenal, mzee Arsene Wenger,
Ndio.
aliwahi kuzungumza kwamba kama siku akifika mbinguni,
Ndio.
atauliza kwanza waamuzi wako upande gani ili achague peponi au motoni. Unaelewa?
Ndio.
Na akifika mbinguni akishatwaliwa, yeye ataulizia kwanza, jamani, waamuzi wako upande gani? Yeye ndo apate nafasi ya kuchagua kama anaenda motoni au anaenda peponi. Kwa sababu hili tukio sio tu kwamba yani sio tu kwamba sio offside.
Ndio.
Yani sina nataka niwekaje. Yaani unajua kwenye mpira kuna ile moment unasema, bwana, hii ni offside, lakini mbona kama ilimchanganya mwamuzi? Yaani ilikuwa inakaribia, unaelewa zile?
Ndio.
Kwamba hii bwana mwamuzi, naweza nikamuelewa, ilikuwa ngumu sana kuona.
Nakuelewa.
Lakini hii ya Yanga wala haikuwa na ukakasi wowote, sio?
Ugumu wowote.
Yani ni clip hapa unaiona, hayuko mchezaji wowote wa FAR Rabat ambaye yuko mbele zaidi ya walinzi wa Yanga Africans, hayupo.
Lakini Wilson, wakati faulu inapigwa, mpira unatoka mguuni kwa mchezaji, kulikuwa kunaona kabisa hakuna offside. Lakini kuna mtu aliugonga kichwa pale. Alafu kuna mchezaji mwingine wa FAR Rabat ndo akaja kupiga shuti ile, mpira ukaja kwenye kamba na kumshinda Diarra. Pale ndo ambako watu wanasema pale ndo kulikuwa kuna offside pale.
Yani
Baada ya mtu kugusa pale. Pale unapotoka mpira kwa mpigaji wa foul, unapotoka mguuni mwake kulikuwa hakuna offside. Lakini alipougusa ule mtu ndo watu wanasema hata pale baada ya kugusa hakuna offside.
hakuna hiyo moment. Haipo. Kwa sababu sisi tunapo
Hapo nimeona hapo. Hapo pia tena yule ametoka nyuma. Yule alofunga katoka nyuma mzee. Nipe kumbe mimi nilipotazama kwenye TV mara ya kwanza ilinichanganya. Sasa hivi kwenye hii clip yako ndo unaona vizuri. Yule anayefunga bao katoka nyuma.
So yani hakuna hata mtu ambaye amekaribiana.
Kwa sababu yule ambaye alikuwa anaonekana kama unaweza ukamjaji offside akushughulika na mpira. Yule alikuja kupiga shuti na kuweka mpira.